Hivi wewe hata huoni aibu kwa kile ambacho ulichonifanyia? Yaani bado una nguvu ya kuja kunifuata nyumbani kwangu? Nyumba ipi kwa mfano Melinda? Ni nyumba ipi unayozungumzia? Ni hichi chumba kimekaa kama bafu ama kuna kitu kingine ambacho unazungumzia? Nimekuja kukuangalia namna unavyoteseka, na unajua Ana anapenda sana ukiteseka. Sasa nisikilize kwa makini na usinichanganye akili yangu, kwa sababu mimi sitaki kuchanganyikiwa zaidi. Nitafanya kitu ambacho dunia yenyewe itanishangaa. Najua umetoka katika shida, najua umetoka mavumbini huko, najua ulikuja na siafu mjini, ukaja na funza, ukaja na vitu vingi sana, nikakusafisha, nikakupiga sopsopo. Sasa unaona unataka kunizibia riziki yangu. Hebu acha kujidai hapa. Mimi na wewe hatuna tofauti. Tofauti yetu ni kwamba wewe ulitangulia kuweza kuipata kazi na ukawa na nafasi ambayo uko nayo. Ana, mimi na wewe tumesoma kitu kimoja, japokuwa mimi nilikuwa mzuri zaidi kuliko wewe darasani. Alafu uzuri ukakusaidia nini? Kuja kukamata mabwana wenyewe. Bado hujateseka Melinda, na nakuhakikishia nitahakikisha unateseka kiasi kwamba utarudi kule ulikotoka. Unaona hiki kibanda umiza ambacho unakaa, ambacho unakiita wewe ni nyumba, unafurahia kuweza kukaa huko, utashindwa hata kodi ya kuweza kulipa hiki kibanda. Nitakurudisha kwenye vumbi nilikokutoa mpaka ujue nafasi yako iko wapi. Unaweza ukajiona mwerevu sana Ana kwa hicho ambacho ulichokifanya, lakini wewe ni mpumbavu wa mwisho. Tena ninasema hilo nikiwa najiamini, na ukitaka nikuonyeshe kwamba Melinda nina nguvu, naweza kufanya hilo. Najua unapigana na mimi kwa sababu ya Bina, lakini huyo Bina mwenyewe hakutaki wewe. Si unajiona mzuri, unaona kwamba hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kukukataa. Angalia sasa ulivyoachwa kwenye mataa. Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Unawezaje kutembea na mume wa rafiki yako? Huoni kinyaa? Uogopi? Wewe ni mtu wa namna gani? Akilini kwako kuko sawa kweli? Yaani unafurahia kabisa nimekufukuza kazi. Umenifanyia ubaya. Huo ubaya utakuja kukurudia mara 1000 na hauna chochote cha kunifanya. Hizo vumbi angalia zisikuangukie wewe. Unasema nini wewe ambaye mwenye kichwa kama tofali ambalo halijakauka vizuri? Melinda rafiki yangu, bado unapoteza muda na huyu mtu. Yaani mnapigana kabisa. Melinda, huyu mtu atakuja kukuchafulia CV. Tayari ameshajaribu. Angalau hata kina Bina wameona kwamba hauna makosa. Sasa hivi amekuja hapa amelewa. Huyu mlevi mbwa. Unakuja kupigana naye akianguka, akafia hapa. Si utaonekana wewe una matatizo. Huyu Ana kuna kitu anakitafuta kutoka kwako na usikubali kukimpatia. Hebu mwache mjinga aende zake. Mbona ataumbuka tu? Kwani hata na muda mrefu ataumbuka. Yaani ungeniacha pale nimpasue. Yaani ningempa ngumi za fasta fasta mpaka mwenyewe achanganyikiwe. Unajua Ana ameshaniona mimi kama mwenda wazimu. Ni kama zuzuta fulani hivi. Anafikiri kwamba anaweza kuniendesha vile anavyotaka. Anafikiri mimi nimechanganyikiwa. Asijue kwamba mimi maisha yangu nimeyapanga vile ambavyo nitakavyoyapanga, vyovyote itakavyokwenda, lakini nitakwenda mbele. Anakuja kuniletea ujinga mimi. Eti kwa sababu alinipatia kazi. Hiyo kazi alinipatia kwamba mimi sifanyagi kazi ofisini, naendaga kutembea. Punguza hasira rafiki yangu. Punguza hasira. Huyu ni shetani ibilisi. Unatakiwa umwepuke. Anataka sasa hivi ukafungwe. Hicho ndo anachokitafuta. Kwa sababu wewe unawezaje kupigana na mlevi? Mimi sikatai hivyo vitu anavyovisema. Hasira inaweza ikampanda mtu, lakini omba kijini chako kiweze kuwa controlled. Usihangaike naye. Mimi ningeamua ningemfanyia huyu Ana vitu vya ajabu, lakini nilijishusha kama mjinga. Ukijishusha kwa huyu mshenzi, hakuna kitu chochote kitakachobadilika. Anaendelea tu kukudharau. Unamwona namna ambavyo anavyojipa mamlaka, yaani kana kwamba Mungu mtu. Anataka sisi tumheshimu, anataka yani tumkimbilie, tumnyenyekee. Sina huo muda tena. Kibiriti Ngoma, kama ni kunyenyekea nimenyenyekea vya kutosha, na kama ni kumwabudu mtu nimemwabudu vya kutosha. Aliyebaki katika ulingo wangu ni Mungu peke yake. Huyo ndo ambaye nitamwabudu na kumsujudu. Hizi takataka nyingine hizi tutakwenda sawa. Yaani Melinda, wewe ndo ulikuwa unanishauri mimi Kibiriti Ngoma niwe mpole, niwe na tabia nzuri, niachane na mambo ya ugomvi, niachane na mambo ya kusengenya. Hivi nakumbuka mimi nilivyokuwa mjeuri.
Saa kama hizi nishapiga ngumi, nimepiga mateke, nimepiga vichwa, yani nimeruka sambasuti za mwizi. Lakini leo mimi nimetulia na kutuliza wewe. Wewe si ndio ulikuwa mwalimu wangu? Kiko wapi rafiki yangu? Haturudi kijijini. Pepo haliwezi kutucontrol sisi eti maisha yetu yakaishia hapo. Hata kama ni kubeba maji katika majumba ya watu, kusafisha vyoo, tutasafisha na tutaishi mjini na tutafanikiwa. Hujui ni kwa jinsi gani ambavyo ninavyojicontrol na huyu mtu. Sitaki kabisa shida kutokana na huyu mtu. Najaribu na kujitahidi, lakini nashindwa. Maneno yake yamekaa kikejeli. Tena hata mimi naona tu twende. Twende tukale tukapate kulala. Manake hii siku naona imeshafika mwisho. Naona Nyambizi anaingia nyumbani. Tara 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 tara. Nyambizi anaingia, amebeba katoto tumboni. Anataka kumletea Julia kaje kamtese. Ameona Julia amekaa kwa amani, sasa anataka kuja kumfundisha Julia adabu. Ameenda kuzaa na nani? Na kibaka mzoefu. Unakuja nyumbani kwangu tena saa 3 za usiku. Nimekaa hapa nikusubiri. Na leo hautoingia huku ndani. Utakwenda kumtafuta baba yako na mama yako, shangazi zako na wajomba zako. Hapa sio nyumbani kwako. Mama, kiukweli mimi nimechoka jamani. Kwani nimefanya makosa gani mama? Mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kama wewe ni mtu mzima, sogea hapa nikuonyeshe. Sogea hapa nikuonyeshe. Kama sijakufiriga mpaka ukapasuka masikio. Unataka kuniletea ujinga hapa? Unaenda kunibebesha matatizo, una kazi ya kuzunguka huku na kule. Yaani ni kama vile siafu. Umeenda kuniletea kitumbo. Sasa nikifanyeje? Nikibandike jikoni nipike? Nenda kwa mama mkwe wako. Unajua aliyekubebesha ujauzito na nimesha kwenda kuongea naye. Wala hata sikuhitaji nyumbani kwangu. Nina mtoto mmoja tu. Kashata. Lakini mama unanihukumu tu bure. Jamani, nawezaje kwenda kwa huyo mama mkwe wakati mwanaume mwenyewe hajanitambulisha? Mama, hebu niache mimi niweze kuingia ndani. Nimechoka sana. Na kiukweli nimeshakaa nje vya kutosha. Sina makosa yote mama, mimi ni mtu mzima. Na kiukweli Marco ameniahidi kwamba atanioa. Kelewi, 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 kelewi. Amekuahidi atakuoa. Anakuja kukuchukua lini? Yaani anipe mahari hata kijiko ambacho kimetoboka. Niko tayari kuweza kuchukua. Unafikiri kwamba mimi ni mjinga? Marco atakuoa kwa kazi gani aliyokuwa nayo? Ni wapi atakupeleka? Ni wapi atakupeleka? Sasa kama atakuoa, mwambie akuchukue kwa mkopo. Na siku akija kufanikiwa, atanilipa mahari yangu. Na nimebadilisha mawazo. Hata hiyo mahari yenyewe sitaki. Akuchukue tu. Kwa sababu sikutaki na sitaki kukuona hapa. Najua kesho ni siku muhimu sana kwako mwanangu. Mimi nakutakia kila laheri. Mage, najua uamuzi uliochukua utakusaidia iwapo ukiutilia maanani. Na mpaka umeamua kwamba sasa unataka kurudi shule, maana yake ni kwamba unataka kujipambania. Mwanangu, nenda na Mwenyezi Mungu akutangulie. Kila litakalofundishwa darasani ukapate kulielewa. Yawezekana nyinyi watoto wangu ndio njia ya kuweza kunitoa mimi katika umaskini wa kudharaulika kiasi hiki. Mama, mimi nakuahidi kuanzia sasa hivi, we anza kujipanga. Anza kujipanga. Mama yangu maskini, mbona tushatoka? Huku Mage, huku Mira. Hata kama Mia huko mjini mambo yake hajaenda vizuri, mama sisi tutakutunza. Mama tutakuvisha nguo. Mama, tulikuwa wadogo sana kipindi ambacho unafukuzwa kule baba yetu alipokufa. Tukaja kutafuta hiki kigofu mama yangu. Tumehangaika nako, tumepambana we. Mawifi zako wale, mashangazi zetu, namna walivyokutoa, yani walikutoa kama paka mwizi. Hatujasahau mama, tunajua na tunakupigania. Wewe unachotakiwa ni kuwa na imani na sisi. Nina imani na nyinyi wanangu, na ndio maana ninawaombea baraka. Kiukweli sitaki kukumbuka yaliyopita, lakini angalau tokea tuliipata hii nyumba tulikuwa na amani. Tulikaa mbali na ndugu, tulikaa mbali na jamaa na marafiki, tukaja kutengeneza maisha yetu, japo yalikuwa ni ya duni, lakini angalau tuliishi kwa amani. Angalia leo Mungu amenilipa wema. Wanangu, mnavyonitia moyo. Wanangu, kama sikuwahi kukata tamaa kipindi kile, siwezi kukata tamaa sasa.
Mama, kama Ndamage anavyosema, sikuwahi kufanikiwa kuweza kuyaona hayo yote. Lakini mama, nina imani na kile ambacho tunachokifanya.
Mama, hautolia tena, hautokaa kwa huzuni, hautohangaika kubebabeba haya makapu kwenda kulima kwa watu. Utakaa chini na kula. Tutakutunza mama yetu, na tutakuwa karibu yako kila wakati mama. Hatuwezi kukuacha ukaendelea kuteseka. Wewe ni mama yetu, na ndio maana tunapigana kwa juhudi kwa sababu yako.
Wakili, nimetaka kukuona na kuzungumza na wewe kwa sababu yule ambaye nilikuwa namtegemea aweze kunitetea kiukweli amepata matatizo. Amelazwa hospitali, yuko mahututi, alipata ajali. Sijui ni balaa gani hili. Nahitaji msaada wako wa hali na mali. Sina mtu mwingine wa kuweza kunisimamia mimi. Wakili, tafadhali, kama kuna mwanasheria mzuri ambaye unamjua wewe, hata kama ni wa serikali, naomba unisaidie tafadhali. Sitaki kupoteza kila kitu. Nataka angalau nipate hata vitu vichache kwa ajili ya mwanangu.
Pole sana kwa kile ambacho kilichotokea, lakini unfortunately mimi sina uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote. Ni kushauri tu kitu kimoja, kwamba mpaka hapa ilipofikia ni kwamba wewe tayari umeshapoteza. Kazi yangu mimi ni uwakili na kuweza kutoa hukumu ya kile ambacho ninachokiona, na wenzako wameleta vithibitisho, lakini wewe vya kwako viko wapi? Unatetewa yani kwa misingi ipi? Angalau basi hata ungekuwa na vithibitisho viwili vitatu, tungeweza kuangalia ama kurudisha nyuma tuweze kuangalia tatizo lilianzia wapi.
Ina maana kama ningekuwa ni dada yako kweli, ungeweza kuniacha namna hii nikiwa nateketea? Sina mahali popote pa kwenda na nina msichana ambaye anategemea kuweza kutimiza ndoto zake kutokana na mimi mama yake. Baba yake kufa kweli ndo tupoteze kila kitu? Hakuna chochote ambacho tunaweza kubakiwa nacho. Samahani, najua una watoto. Hebu niangalie mimi kama mama ambaye aliyebaki aweze kuwatunza watoto wake. Ingekuwa ni wewe, yani kitu kama hiki kimekutokea, kweli ungeweza kuniambia maneno kama hayo? Au mtu angekwambia maneno kama hayo ungejisikiaje?
Kiukweli ningejisikia vibaya, lakini sheria ni msumeno, unakata kote kote. Ni lazima tuweze kusimamia sheria, ni lazima tuweze kusimamia kile ambacho kilichopo. Siwezi kupindisha sheria, kwa sababu nitakapopindisha sheria hata mimi pia nitakuwa ni mhalifu. Unfortunately, kila kilichotokea kikuwa kitu kizuri kwa baba kuweza kupotea, lakini amepotea akiwa na makala gani ambayo ameandika? Amekuachia nakala gani? Una chochote kile ambacho kinaweza kusimamia?
Sijui kaka kuona atakuwa ameificha wapi familia yangu. Nimeshajaribu kutafuta kila mahali ambapo inawezekanika. Huyu kaka kuona alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani anaweza kuficha familia ya mtu kiasi hicho. Ni watu wangapi ambao wameweza kuwapoteza? Maana yake ni watu wengi. Mia, nashukuru kwa kuweza kunisaidia, lakini hapa tujapata kitu. Mi nadhani wewe urudi ukapate kupumzika. Tafuta kitu cha kula ili uweze kupata nguvu, wewe pamoja na huyo mtoto aliyoko huko tumboni. Nikapumzike wapi, Grace? Hiyo nguvu ya kupumzika naitoa wapi? Kila nikikumbuka kwamba kaka kuona uwaga ananunua watu na kisha kuja kuwafanyisha vile anavyotaka yeye na kuwaua, naishiwa nguvu. Narudi wapi? Naona kama katika ile nyumba nitamuona kaka kuona, lakini vipi ile mizimu yake iliyoko kule? Nawezaje kuishi katika ile nyumba vile tu? Nilikuwa naogopa angalau hata nilale huku kwenye yadi yake. Hiyo mizimu ni kitu ambacho tunatakiwa tukiharibu. Tena hata kama akipona, atakiwi kabisa kukutana nayo. Hiyo ndio inayomkengeua na inayompa wazimu na pia inampa nguvu. Hatuwezi kuruhusu hilo. Lakini kaka kuona kupona pale alipofikia, sio kitu kirahisi, kwa sababu wanasema kwamba sehemu ya ubongo wake imeharibika kabisa. Ubongo ulikuwa tayari umeshavilia damu. Kwa hiyo kupona sio kitu kirahisi. Wewe jipange namna gani ambavyo utakavyoishi wewe na mwanao. Tunawezaje kuharibu hiyo mizimu? Unajua ni sehemu kubwa sana kule ndani. Yaani ukikaa hivi watu wanakimbia. Tunajuaje kama kule hajaweka misukule? Kwa kweli mimi naogopa. Na zile damu alizokuwa anakunywa zilikuwa ni damu za kina nani? Au ndo hizo zimemgeuka na mwishowe akaanguka katika tukio ambalo yeye mwenyewe hajui ni tukio gani? Sidhani kama kiukweli hata anashindwa kufikiria. Mia, hebu acha uoga, vaa moyo wa kijasiri, la sivyo hapa mjini patakuwa pagumu. Unaona namna ulivyonunuliwa, ulivyoponyeka katika kifo. Sasa unatakiwa umuombe Mungu wako yule kaka kuona asirudi, kwa sababu akirudi atakuja kufanya mabaya zaidi, kwa sababu sasa hivi akili yake kidogo itakuwa Haiko vizuri. Nadhani unanielewa. Wewe rudi, nenda kapumzike. Hakuna chochote kitakachokudhuru. Kesho mimi nitakuja tuweze kuipangua hiyo mizimu. Mimi siogopi chochote. Nimeshapitia magumu sana. Asante Mwalimu Victoria kwa kuja kunitoa. Sijui ningewezaje kutoka huku jamani. Haya madeni ya watu yataniua. Sijui nikauze tu kale kajumba, kwa sababu hali imeshakuwa ngumu. Sasa watakuwa wananileta huku mpaka lini? Kwa haya madeni yao. Yaani sijui hata cha kufanya ni nini. Kiukweli nimechanganyikiwa. Nimepata aibu. Wanafunzi pale shuleni wameona hili tukio? Sidhani kama wameona. Hiki kitendo kilitokea kwa haraka sana. Carla, mwalimu mkuu, naona tukienda kuumbuka. Nadhani imefika sasa wakati tuweze kulipa hizo SACCOS. Madeni yanatuandama. Yaani tunafundisha kwa jasho, lakini hakuna chochote tunachokipata. Tunateseka, mishahara yetu ni midogo na mikopo tuliyokuwa nayo ina riba kubwa. Tunawezaje kuweza kujinasua katika hili? Hata mimi pia nilikuwa nafikiria niweze kuuza kale ka kiwanja kangu niweze kulipa hata hayo madeni. Yaani kiukweli sikujua kama ningeweza kufikia hapa siku moja. Nimejaribu kila kitu. Yaani kila kitu, Mwalimu Victoria, wewe ni shahidi. Lakini kila kitu kimeshindikana. Sijui ni pepo gani huyu. Yaani kila biashara ninayojaribu, hata wanafunzi kuwadanganya danganya, bado pia biashara zinadoda. Hakuna chochote kinachowezekana. Duka la shule nalo limeporomoka. Kila siku linatumika kuweza kupata marejesho, kuweza kurejesha. Huko SACCOS. Naishije mimi? Ndo tumeshakamatwa shingoni. Mimi nadhani tu tutoe kile ambacho tulichokuwa nacho. Kwa sasa hivi hatuna ujanja. Kile tulichokuwa nacho ndicho kitakachoweza kutusaidia sisi kuweza kututoa katika hii aibu. Wakati mwingine wakirejea, kiukweli tutaumbuka. Labda wakati mwingine wanaweza kutukamata sote, mimi na wewe. Rafiki yangu, njia zimeshindikana. Tutumie vile tulivyokuwa navyo. Tutakuja kuanza tena upya. Kiukweli natamani hata kukimbia. Kila kitu nakiona kibaya. Sitamani hata hiyo kazi kuweza kuifanya. Natamani nikimbilie sijui pori la wapi, nikajifiche. Hizi aibu mimi sijawahi kupata kuziona. Naletwa polisi kwa sababu ya madeni. Mkurugenzi, ningependa kufahamu tumefikia wapi na lile swala la Melinda, kwa sababu amefanya makosa na kwa kweli anaenda kukausha kampuni yetu. Sidhani kama wawekezaji wanaweza kurejea tena katika kampuni yetu. Mkurugenzi, mimi nadhani achukuliwe hatua haraka na aweze kuondolewa kabisa katika hii kampuni, kwa sababu Melinda amekuwa ni kama virus, na tukiendelea kumwacha ataua kabisa hii kampuni. Alafu utasema umekaa katika kiti kwa sababu gani? Mama yako amekukabidhi akiwa anakuamini. Fanya maamuzi.
Kwanza nikutake ushike adabu yako, usije ukawa unaniongelesha mimi kama mtoto wako ama kama rafiki yako ama kama mtu asiyekuwa na akili. Tafadhali, ni kweli limetokea, hii kampuni ni ya kwetu, lakini tayari tumesha sort out na hao wawekezaji watarejea katika kampuni yetu. Na pia kesho tutakaa kikao kama ofisi tuweze kueleza msimamo wetu ni wapi tumefika, mimi pamoja na mama yangu, kama ndo hilo unalotaka kulijua.
Nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea mkurugenzi, lakini mimi nilikuwa concerned, nilikuwa nataka tu kujua ni wapi ambapo hili jambo limefika, kwa sababu kama watu wanaona wengine wanafanya makosa na watu hawaadhibiwi, maana yake watu wataendelea kufanya makosa na watafanya makubwa kabisa. Nimefurahi kama ameweza kusoti hili na wale wawekezaji watarejea katika kampuni yetu, ni sawa, lakini swala hili lazima lifanyiwe kazi. Nyinyi kila siku mmekuwa mstari wa mbele kusema kwamba lolote linalotokea liweze kufanyiwa kazi. Ndio maana nimekuja hapa. Nisamee sana, sijakudharau, nimekuja tu kutaka kujua.
Nadhani swala hili halikuhusu, tayari liko katika mikono yetu na sisi tutalihandle vizuri kabisa. Lakini pia ningependa kukuuliza kitu kimoja, kwa sababu umekuja mwenyewe kuja kuulizia. Ningependa kukuuliza kitu kimoja. Wewe unamhukumu Melinda, una uhakika gani kama ni Melinda ambaye amefanya hili jambo? Maanake sisi hatuna ushahidi, lakini wewe umekazia kumsimamisha Melinda kumaanishi kwamba yeye ndo amefanya hili kosa, lakini ni kwa sababu kompyuta yake ilitumika. Labda kama ni mtu mwingine. Na kwa nini CD ambayo ilikuwepo kwa ajili kule store, kwa ajili ya sisi kuweza kuona kile kinachoendelea hapa ofisini, ya kamera zote za ofisini iliondolewa? Hiyo CD iko wapi?
Nalo tunataka kujua. Una chochote cha kusema kuhusiana na hilo?